Naam, Tanzania ni nchi inayoongozwa kwa misingi ya utawala wa sheria na haki za binadamu kama inavyosisitizwa kwenye katiba yake ya Jamhuri. Misingi hii ya kikatiba bado inaonekana kutokusimamiwa vyema na baadhi ya watendaji serikalini. Wafugaji waliowahi kukamatiwa mifugo yao na maafisa wa serikali kisha kushtakiwa mahakamani kwa madai ya kuingiza mifugo yao hifadhini kutafuta malisho, na baadaye wafugaji hao wakashinda kesi, bado hawajarejeshewa haki zao licha mahakama kuamuru warejeshewe mifugo yao. Uchunguzi wa STV Online Media kuhusu migogoro hii ya wafugaji umebaini kuwa Machi 22 mwaka 2022, Mahakama ya Rufaa Tanzania kupitia kesi ya jinai namba 48 ya mwaka 2018 iliyowahusisha wafugaji watatu Ngika Igembe, Daudi Mahona Ng'oka na Tarime Cherehani dhidi ya Jamhuri iliwapa haki wafugaji hao. Mahakama hiyo ya rufaa iliamuru wafugaji hao ambao wawili ni wakazi wa wilaya Kaliua mkoa wa Tabora na mmoja ambaye ni Daudi Mahona Ng'oka ni mwenyeji wa kijiji na kata ya Chambo, halmashauri ya Ushetu, wilaya Kahama mkoani Shinyanga, warejeshiwe ng'ombe wao wapatao 1126 waliokuwa wamekamatwa na maafisa wa mamlaka ya uhifadhi katika pori la Kigosi. Tangu maamuzi hayo ya mahakama yatolewe hadi sasa, serikali haijatekeleza agizo hilo. Yaani wafugaji Ngika Igembe, Daudi Mahona Ng'oka na Tarime Cherehani hawajarejeshewa ng'ombe wao hao wapatao 1126. Kwa kuheshimu utawala wa sheria na haki za binadamu, serikali inapaswa kuwajibika kutekeleza amri hiyo ya mahakama ya rufaa kwa kurejesha mifugo ya wafugaji hao walioikamata isivyo halali kulingana na sheria za nchi. Daudi Mahona Ng'oka akizungumza kwa niaba ya wenzake walioshinda kesi mahakamani, amesema wanaiomba serikali iwarejeshee ng'ombe wao kama ilivyoamuriwa na mahakama ya juu zaidi nchini.
Ambazo mahakama ya rufani ilihukumu kwamba ng'ombe hao warudishwe na gharama ya kesi irudishiwe, yaani walitoa judgment na order,
Mm. Mm.
lakini mpaka sasa utekelezaji, ndugu yangu, ni kizungumkuti. Zilikamatwa tarehe 15 mwezi wa 6 2017, kesi ikafunguliwa, tumeendesha kesi, lakini kesi mpaka kuja kwa kufikia kuuzwa ng'ombe waliuzwa tarehe 23 Januari 2018, waliuzwa kwa amri ya mahakama,
Mm.
Mahakama Kuu.
Ulishindwa kesi?
Kesi ina maana ilishindwa kwa sababu ilikuwa na mawakili, lakini kesi iliendeshwa kiubabe sana. Lakini wakati nasoma na jaji tulijua kwamba kweli kumbe ng'ombe wetu tuwarudishiwe. Kuja kuambiwa kwamba wauzwe tulishangaa, lakini nashukuru kwamba mahakama ya rufani ilipokuja kupitia majalada yao tayari tunaandika wao tunatayarisha vitabu vinapelekwa na Dar es Salaam, ndipo waliposema kwamba hatujatendewa haki na mifugo hiyo irudishwe.
Mm.
Kusikilizwa isikilizwa tarehe 14 mwezi wa 3.
Mhm.
Tarehe 22 mwezi wa 3 ikahukumu kurudishiwa magharama mali yangu na gharama ya kesi, lakini mpaka sasa sijapata hata senti moja. Sasa baada ya kutolewa maamuzi hayo, nimejaribu kuhangaika, wakati ule nimemwona waziri wa mawaziri wote wa waziri wa maliasili na utalii, yule wa mifugo, kwa sababu wanakwenda na badilishwa badilishwa, ndio shida. Tumewahi kumuona huyu nani mpaka sasa hapo, huyu nani huyu Mary Masanja tulienda kumuona tukiwa na mbunge wangu huyo nani Cherehani,
Mm.
katoa maelekezo yake, lakini ni mizunguko mitupu.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja alipoulizwa kuhusu utekelezwaji wa amri hiyo ya mahakama, ametoa kauli mbili tofauti, ambapo amesema wizara haiwezi kuwalipa kwa kile alichodai mifugo hiyo ilishauzwa kwa amri ya mahakama. Hata hivyo, baadaye naibu waziri huyo akasema wafugaji hao wanapaswa kufuatilia haki yao hiyo wizarani. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akijibu swali bungeni katika vikao vilivyopita lililoulizwa na mbunge wa Ushetu Peter Cherehani kuhusu hatima ya wafugaji hao walioshinda kesi mahakamani, Aliagiza mamlaka husika kutekeleza amri ya mahakama.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na malalamiko makubwa sana hapa nchini kwa ndugu zetu wafugaji waliotaifishwa na kuuziwa ng'ombe wao katika hifadhi zetu, na wakaenda mahakamani, wameshinda kesi na mahakama ikaamuru serikali iwarejeshee mifugo yao hawa wananchi. Sasa serikali imekaa kimya. Mheshimiwa Spika, nini kauli ya serikali juu ya swala hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Natambua kuwepo kwa migogoro mingi kati ya wafugaji na wakulima, wafugaji na maeneo ya hifadhi, na kwa kuwa jambo hili la kisheria sana na lina sheria zake, pale ambako imeamriwa ni lazima tutekeleze, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kupinga amri ya mahakama. Sasa kama imetokea kuna mahali hukumu imetoka, mahakama imeamua, halafu hakuna anayetekeleza jambo hili, tunaweza kupata taarifa ni wapi huko, ili tuambie serikali watekeleze mara moja, kwa sababu ni hukumu na hatuwezi kupinga mahakama. Lazima tuheshimu mamlaka ya mahakama na tutekeleze maamuzi ya mahakama.
Mgogoro wa aina hii upo pia kwa wafugaji wa wilaya Meatu mkoani Simiyu waliokamatiwa mifugo yao na mwaka 2018 wakashinda kesi mahakama ya rufaa Tanzania, lakini hadi sasa hawajarejeshewa mifugo yao zaidi ya 1000.
Kwa jina ninaitwa Zengo Kusekerwa Temanya, ni mwathirika niliyekamatiwa mifugo yangu na walinzi wa jeshi la pori la akiba Maswa. Ninakumbuka ng'ombe hao walikamatwa, kesi ikaendeshwa mpaka nikafungwa magereza. Lakini baadaye nikakata rufaa nikaenda kushinda kesi Mahakama Kuu. Basi Mahakama Kuu ikaamuru niachiliwe huru na nirudishiwe mifugo yangu. Lakini ninasikitika mpaka leo maamuzi ya Mahakama Kuu hayajatimizwa. Bado ninahangaika, ninasota kuwatafuta kwamba nirudishiwe haki yangu, lakini sijapewa. Mheshimiwa Rais, ninaomba hili uliangalie kwa makini ili serikali iweze kuturudishia mifugo yetu iliyouzwa kinyume cha sheria, kwa sababu tumeshinda kesi.
Anasema mimi nimekamatiwa ng'ombe zangu.
Kwanyit 150 30.
Anasema ng'ombe 137 na punda 7.
Ane mende siet kende di ba mshul kia ngwanyan.
Pole pole. Anasema tena mi sina ume na watoto ambapo iko shule sasa hivi ndio nahangaika, sina hata namna.
Isi ngwanyan ne mende nur da kia da sun ibu konda shul.
Na Sina nguvu ya kufanya sasa hivi, ni njaa na nahangaika na hawa watoto mimi.
Kwa majina naitwa Subi Maduhu, mkazi wa Matale, kata ya Tindabuligi, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu. Mimi ni mhasirika wa kuuziwa ng'ombe zangu, zilikamatiwa pori la Maswa, Game Reserve Maswa. Nikaendesha kesi kuanzia Bariadi pale nikatoka nikaenda Mahakama Kuu Shinyanga, pale iliamuru kesi niachiwe huru alafu na kurudishiwa ng'ombe zangu mali yote. Mpaka sasa hivi ninapopasa sauti yangu sijarudishiwa hiyo mali, nahangaika huku na huku sipati mwelekeo wote.
Mimi kwa majina naitwa Gwishida Hunge Ruhende, ambao mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya ya Meatu. Nasikitika sana wafugaji wangu mpaka leo hawajarudishwa ng'ombe zao ambao wameshinda kesi Mahakama Kuu ya nchi hii, lakini ukianza kufuatilia kila sehemu wanasema kwamba watalipwa, lakini mpaka sasa hivi hawajalipwa. Sasa naomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, na Omba sana rais wetu, wewe ni rais wa wanyonge, uliangalie hili kwa makini, ili hawa watu wangu wasaidie, warudishiwe mifugo yao, na wameshinda kesi na nakala za kesi za hukumu ninazo hapa zote.
Na hukumu imetolewa ina muda gani? Na
Hukumu imetolewa, muda wake ilitolewa 2018 kwenye mwezi wa 3 tarehe 20 ndio katoka hukumu.
Kuna rufaa yoyote labda?
Hawajakata rufaa mpaka leo, na nafikiri mpaka sasa hivi inaonekana kesi tumeshinda halali. Hata kama hao watoto mnawaona kwamba wanaenda shule, tunasomesha kwa ajili ya mifugo, na tunaamini sana rais wetu ni msikivu na ambao tunamwamini sana kwamba ni mtu wa wanyonge. Sasa nilikuwa naomba na hili alitekeleze vizuri, aliangalie kwa makini ili atusaidie watu wangu, wawasaidie hao.
Idadi ya ng'ombe ambayo mnadai?
Ng'ombe tulikuwa tunadai, idadi yetu tunadai ng'ombe ambao zimeuzwa ndani ya wilaya ya Meatu, huu mkoa wa Simiyu, ndani ya wilaya ya Meatu ni ng'ombe 1626.
Hii ni STV Online Media ikikukaribisha kwenye meza ya habari mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa, burudani na michezo. STV Online Media tunapasha habari za mitandaoni zilizojaa weledi. Tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Twitter pamoja na YouTube kwa jina la STV Online Media 15. Tumedhamiria kukuhudumia kwa weledi wa hali ya juu. Wasiliana nasi sasa tukuhudumie. STV karibu yako. Hii ni STV.